Hii ni Baraka One TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga.
Niko nazo maraba mina
Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka One TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow peji zetu zote mbili, andika tu Baraka One TV. Kwanza ni habari za moto. Kinshasa. Waziri wa fedha wa zamani na yule wa maendeleo vijijini kupelekwa mahakamani kwa ubadhirifu wa mali za umma. Kivu Kaskazini. Mapambano makali yaripotiwa kati ya M23 na FARDC Wazalendo huko maeneo ya Kanyabayonga.
Bwana, hapa sasa wanafika Kanyabayonga na raia wote washakimbia vile na hatuna pahali. Vile ni vifaru vile ndio ilikuwa na tustabiliser hapa.
Naam, asante sana kwenye taarifa zetu za asubuhi hii ya tarehe 31 mwezi wa 5 2024, moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Sai vraiment pale bo hatuna tena shwa pale, hatuna shwa kabisa. Wakolege, barafiki na bandugu, njo information yenye iko online saa hii.
Na tufuata vizuri sana kupitia Facebook pamoja na TikTok na YouTube.
Vile ni vifaru vyenye viko nakimbiziwa saa hii, njo vile hivi hapa niko mbali kidogo na barabara, niko huku kidogo ndio za.
Na kwanza tuanze na taarifa hizi ambazo zinatoka huko jijini Kinshasa, ambako alikuwa waziri wa fedha wa zamani na waziri wa maendeleo vijijini Bwana Nicolas Kazadi, waziri wa fedha, na Francois Rubota, waziri wa maendeleo vijijini, tayari kupelekwa mahakamani kwa kesi ya ubadhirifu ikiwemo kuweza kuongeza bei ya vifaa vya kununulia pamoja na kutokueneza visima vya maji ambavyo vilitakiwa kuweza kufanya kazi, kuweza kuchimbwa kwa ajili ya kusaidia wananchi katika vijiji mbalimbali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na pia kwa kutokuweka mataa yale ya barabarani lampadaire kwa ajili ya kuweza kuwapa wakongomani mwangaza pindi za usiku. Ni kwamba kupitia kikao cha bunge ambacho kimeweza kufanyika tarehe 30, tarehe 29 za Mei mwaka huu 2024, ni kwamba kumeweza kuwekwa commission ambayo iliweza kupata barua kutoka katika ofisi za kiongozi mkuu wa mahakama ya juu ambayo ilikuwa inahitaji kuweza kupewa ruksa ya kuweza kufungua kesi dhidi ya Nicolas Kazadi ambaye ni waziri wa zamani wa fedha pamoja na bwana Francois Rubota ambaye pia ni waziri wa zamani wa maendeleo vijijini kwa kesi ya surfacturation na lampadaire na forage, ikionyesha kwamba kwa kesi ya kuweza kuzidisha bei ya vitu pamoja na mataa lampadaire pamoja na forage, visima vya maji ambavyo vitakiwa vichimbwe kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika vikao ambavyo vimefanyika vya bunge ni kwamba spika wa bunge Bwana Vital Kamerhe aliweza kuhakikisha kwamba kesi hii itashughulikiwa vizuri na bila hata upendeleo kutokana na katiba kifungo chake cha 106, na hivyo pia mipango na mipango ya ndani ya bunge la taifa jinsi inavyosema, na pia kupitia mchaguliwa wa maeneo pia kupitia mchaguliwa Bwana Jacques Njoli, naye pia aliweza akiwa kama mwandishi ndani ya bunge aliweza kuripoti kusema kwamba kesi hii itashughulikiwa vizuri na haitakuwa na upendeleo wowote ule. Itafahamika tu kwamba Bwana Nicolas Kazadi ameweza kupoteza fedha nyingi ambazo zilihitajika ziweze kwenda kwa ajili ya kuweza kushughulikia kuwapa wanavijiji maji ya kunywa, na fedha hizo zinasemekana kuweza kupita katika mikono yake yeye na kuzitumia tofauti na jinsi zilivyokuwa zinahitajika ziende zitumike. Bwana Nicolas Kazadi akishirikiana na Francois Rubota Masumbuko kwa kuweza kuongeza bei ya vifaa vya kutengenezea visima vya maji pamoja na bei za kununua lampadaire, na hivyo kupelekea visima hivyo kutokufanyika na pia lampadere hizo za kuweka mwangaza kutokununulika, kitu ambacho serikali imekuwa ikijiuliza fedha nyingi ambazo zimetoka zimekwenda wapi. Kesi hii iliweza kubainishwa na IGF Inspection Generale des Finances ambayo ipo katika patrouille financiere, ikiwa inafuatilia sana kesi zote za matumizi mabaya ya serikali, ya fedha za serikali pia na ofisi za serikali. Na Nicolas Kazadi amekuwa ni mtu ambaye katika uongozi wake ndani ya wizara ya fedha amekuwa akitumia fedha vibaya kwa malipo yasiyokuwa ya maana na pia kuweza kuongeza fedha katika malipo ambayo amekuwa akiyafanya. Kesi hii imeweza kusimamiwa vizuri sana na mwandishi wa habari kupitia Bosolo na Politique Bwana Israel Mutombo, ambaye alisimamia kesi hii na kuweza kuonyesha umma mambo ambayo yamekuwa yakiendelea, na hii pia iliweza kupelekea mtafaruku mkubwa kati ya shene ya Bosolo na Politiki na kipindi cha Bosolo na Politiki kupitia Bosolo TV ambayo imekuwa ikirusha matangazo haya na kuwahamasisha wananchi kulingana na hali ambayo iko inaendelea kupitia Wizara ya Fedha ambayo inaongozwa naye Bwana Nicolas Kazadi kwa kuweza kula pesa za umma na huku kuacha watu wakiwa bila maji na kina mama wakitembea kilomita kadhaa kutafuta maji, wakati pesa za maji zilikuwa zimetolewa na serikali ili kuweza kuwatengenezea watu visima vya maji na hivyo kupelekea wananchi kuhangaika kwa kukosa maji safi na salama. Pia kwa upande wa Lampadaire na pia imekuwa ni hivyo hivyo, watu kukosa kupata umeme inapofika kipindi cha usiku, wakati pesa za kununua hizo Lampadaire zilikuwa zimetolewa, lakini kupitia wizara ya fedha ya Bwana Nicolas Kazadi kuweza kula pesa hizo na bila kufanya kazi ambayo zilikuwa zinahitajika zifanyike. Kwa hiyo mahakama imekuwa iko tayari kuweza kumsikiliza Bwana Nicolas Kazadi na kesi yake kupelekwa mahakamani ili ikiwezekana aweze kujibu pesa zimekwenda wapi na zimefanya kazi gani, na hata kifungo pia kinaweza kawa kinamsubiri yeye pamoja na waziri wa zamani wa maendeleo vijijini Bwana Francois Rubota. Hii ni Baraka One TV. Na baada ya taarifa hizo kutoka jijini Kinshasa, moja kwa moja tujielekeze huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini, maeneo ya Kanyabayonga ambako mapambano makali yanaripotiwa kati ya majeshi ya taifa na wazalendo dhidi ya Alliance Fleuve Congo na M23 na RDF ya Rwanda ambayo yamekuwa yakiendelea kwa kasi sana.
Ewa ni hapa sasa wanafika Kanyabayonga mara hizi arme zinakuwa zilishakimbia na hatuna bahati. Vile ni vifaru ile ndio ilikuwa natustabiliser hapa. Sai vraiment pale hatuna tena choix.
Mapema tarehe 30 saa za asubuhi ambako wana maadui magaidi wa M23 walijaribu kuja kuvamia mji wa Kanyabayonga ambako walikutana na upinzani mkubwa kutoka kwa jeshi la taifa FARDC wakishirikiana na wazalendo.
Pale hatuna choix kabisa. Wakolege barafiki na bandugu, ndio information yenyewe iko online saa hii. Vile ni vifaru vyenyewe viko nakimbiziwa saa hii njo vile. Hivi hapa niko mbali kidogo na barabara, niko kidogo tu za mtoo. Huko niko nakamatia zile image mais bon.
Ni kwamba mapambano makali yameripotiwa katika maeneo ya Kanyabayonga ambako magaidi walijaribu kuja kuingia ndani ya mji wa Kanyabayonga na hivyo kukutana na moto kutoka kwa upande wa FARDC pamoja na wazalendo.
Inna Allah masabirina, tunachunga mapenzi ya Mungu yafanyike, na hakuna tena mwai kabisa, hakuna kukimbia kimbia. Ile machars de combat zenye ziko nakimbiziwa saa hii.
Kanyabayonga ni moja kati ya miji ambayo ni muhimu sana, na hivyo endapo mji huu utaingia mikononi mwa adui, basi itakuwa ni njia rahisi na nyepesi ya wao kuweza kujielekeza na kuingia ndani ya jiji la Goma, kitu ambacho serikali pia haiwezi kuruhusu mambo kama hayo yaweze kutokea.
Ile machars de combat kabisa. Pale Kanyabayonga tombe kabisa, Kanyabayonga. Zile zinakuwa zikishaonekana mwingine, hakuna tena ya kufaa. Ewa ni hapa sasa wanafika Kanyabayonga mara hizi arme zinakuwa zilishakimbia vile na hatuna bahati.
Mapambano hayo yalianza asubuhi mpaka kufika mida ya mchana, huku risasi zikindirima kila sehemu, mabomu ya kurushwa yakiwa yanaruka kila sehemu, huku Alliance Fleuve Congo, M23 na RDF ya Rwanda wakiwa wamezingira maeneo ya Kanyabayonga, lakini walishindwa kuingia ndani ya mji baada ya kukumbana na kipigo pamoja na uzoefu wa majeshi ya FARDC kwa kuweza kuwazuia na kuwarudisha nyuma, kitu ambacho walishindwa kuingia ndani ya mji kabisa wa Kanyabayonga.
Vile ni vifaru ile ndio ilikuwa natustabiliser hapa. Sai vraiment pale bo hatuna tena choix. Pale hatuna choix kabisa. Wakolege barafiki na bandugu, njo information yenye iko online saa hii. Vile ni vifaru vyenye viko nakimbiziwa saa hii njo vile. Hivi hapa niko mbali kidogo na barabara, niko yulu kidogo tu za mtoo. Njo wenye niko nakamatia zile image mais bo.
Tofauti na maeneo hayo ya Kanyabayonga, pia maeneo ya Sake kuliripotiwa mapigano ambako maadui pia walijaribu kuingia ndani ya mji wa Sake, lakini kushindwa kabisa baada ya wazalendo kuwazuia na kuwafanya waweze kurudi nyuma.
Inna Allah masabirina, tunachunga mapenzi ya Mungu yafanyike, na hakuna tena mwai kabisa, hakuna kukimbia kimbia, hakuna. Hakuna kabisa. Ile machars de combat zenye ziko nakimbiziwa saa hii. Ile machars de combat kabisa.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo likishirikiana na wazalendo limekuwa likidhibiti maeneo kadha wa kadha, na huku yakiendelea kuchukua yale maeneo mengine ambayo pia M23 walikuwa wameyachukua hapo awali, kitu ambacho pia M23 wameanza kurudi nyuma, lakini pia wamerudi nyuma na huku wanajipanga kuja kuvamia upya ili kuchukua tena maeneo ambayo walikuwa wameyachukua hapo awali.
Pale Kanyabayonga tombe kabisa, Kanyabayonga. Zile zinakuwa zikishaonekana mwingine, hakuna tena ya kufaa. Ewa ni hapa sasa wanafika Kanyabayonga mara hizi arme zinakuwa zilishakimbia vile na hatuna bahati. Vile ni vifaru ile ndio ilikuwa natustabiliser hapa. Sai vraiment pale hatuna tena choix pale, hatuna choix kabisa.
Serikali ya DRC imekuwa ikitumia silaha nzito nzito na pia ikitumia silaha ambazo imenunua hapa majuzi juzi pamoja na drones kutoka ndani ya nchi ya Uchina ambazo zitasaidia kuweza kumaliza kabisa uasi ambao uko unaendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Bakolege barafiki na bandugu, njo information yenye iko online saa hii. Vile ni vifaru vyenye viko nakimbiziwa saa hii, njo vile hivi hapa niko mbali kidogo na barabara, niko huku Bubo mteza Bubo, ndio niko nakamatia zile image mais bon, inna Allah kama sabirin, tunachunga mapenzi ya Mungu afanyike, naye hakuna tena mwae kabisa, hakuna kukimbia kimbia, hakuna, hakuna kabisa.
Jeshi la Wazalendo nalo pia likiwa pamoja na FARDC kwa umoja wamekuwa wakiungana ili kuhakikisha kwamba wanazuia maeneo yote ambako adui anajaribu kuja kuvamia na kujaribu kuchukua maeneo hayo, huku wakiwa pamoja kwa kuweza kuhakikisha kwamba wanampiga na kumsukuma adui kuweza kurudi nyuma na ikiwezekana kabisa kumfukuza ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aweze kurudia Rwanda na Uganda ambako walikuwa wakiishi baada ya kupigwa na Mamadou Ndala miaka ya nyuma iliyopita, na hivyo kufanya wao kuweza kusambaratika kabisa.
Ile machar de combat yenye ziko nakimbiziwa saa hii, ile machar de combat kabisa. Pale Kanyabayonga tombe kabisa, Kanyabayonga zile zinakuwa zikishonekana migine, hakuna tena ya kufaa. Ewani hapa sasa wanafika Kanyabayonga mara hizi arme zinakuwa zikisha kimbia vile na hatuna bahati. Vile ni vifaru, ile ndio ilikuwa na kustabiliser hapa.
Lakini mpaka sasa hivi maeneo ya Kanyabayonga na maeneo ya Sake na maeneo mengine yote ambayo yako chini ya FARDC na Wazalendo yako salama na hakuna hata kitu ambacho kinaweza kusababisha wahasi kuingia katika maeneo hayo, isipokuwa tu raia wengi wamekuwa wakikimbia makazi yao kutokana na silaha nzito nzito ambazo ziko zinarindima, na huku wakihofia maisha yao, maana kila ambako waasi wa M23 wanapoingia na kuchukua maeneo, kazi yao kubwa ni kubaka, kuua na kuiba mali ya umma, kitu ambacho kinapelekea wananchi kuwa na wasiwasi na kuona hawezi kuvumilia dharau hizo na kukimbia katika maeneo ambako mapambano yako yanafanyika, hivyo kuleta wasiwasi kwa watu wengine na kuwazia kwamba wananchi wanapokimbia basi jeshi la taifa limekuwa limeshindwa na hivyo kufanya adui kuchukua maeneo, kitu ambacho sio kweli na wala sio sahihi.
Ni sai vraiment pale bo, hatuna tena choix pale, hatuna choix kabisa. Bakolege barafiki na bandugu, njo information yenye iko online saa hii. Vile ni vifaru vyenye viko nakimbiziwa saa hii, njo vile hivi hapa niko mbali kidogo na barabara, niko huku Bubo mteza Bubo, ndio niko nakamatia zile image mais inna Allah kama sabirin, tunachunga mapenzi ya Mungu afanyike, naye hakuna tena mwae kabisa, hakuna kukimbia kimbia, hakuna, hakuna kabisa. Ile machar de combat yenye ziko nakimbiziwa saa hii, ile machar de combat kabisa. Pale Kanyabayonga tombe kabisa, Kanyabayonga zile zinakuwa zikishonekana migine, hakuna tena ya kufaa. Ewani hapa sasa wanafika Kanyabayonga mara hizi arme zinakuwa zikisha kimbia vile na hatuna bahati.
Wananchi wanakimbia ili kuepusha dhama ambazo zinawakumba pindi M23 wanapoingia katika vijiji ambavyo wao walikuwa wameishi hapo zamani.
Vile ni vifaru, ile ndio ilikuwa na kustabiliser hapa. Sai vraiment pale bo, hatuna tena choix pale, hatuna choix kabisa.
Hii ni Baraka One TV. Asante sana kuendelea kuwa pamoja na Baraka One TV.
Bakolege barafiki na bandugu, njo information yenye iko online saa hii.
Tunashukuru kwa kuwa uko pamoja na sisi. Endelea kuwa pamoja na sisi, share, subscribe, like na comment B1 TV.
Vile ni vifaru vyenye viko nakimbiziwa saa hii, njo vile hivi hapa niko mbali kidogo na barabara, niko huku Bubo mteza Bubo, ndio niko nakamatia zile image mais
Asante kwa wale wote ambao wako wanatuma comment zao na message zao. Tuko pamoja na tutaendelea kuwapa taarifa siku hadi siku ili kuhakikisha kwamba tunazidi kusonga mbele pamoja na nyinyi.
inna Allah kama sabirin, tunachunga mapenzi ya Mungu yafanyike, naye hakuna tena mwae kabisa, hakuna kukimbia kimbia, hakuna, hakuna kabisa.
Mpo wengi ambao mko Australia, Canada, Europe, Marekani na sehemu zingine, South Africa, Kinshasa, Lubumbashi, Goma, kote huko tuko tunasikika vizuri sana.
Ile machar de combat yenye ziko nakimbiziwa saa hii, ile machar de combat kabisa.
Na kitu muhimu ambacho ni kwamba sasa hivi tunaelekea K12. Asante sana kwa jitihada zenu, asante kwa ujuzi wenu na asante kwa kuwa pamoja na sisi.
Pale Kanyabayonga tombe kabisa, Kanyabayonga zile zinakuwa zikishonekana migine, hakuna tena ya kufaa.
Embu endelea kuwa pamoja na Baraka One TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako tunarusha matangazo yetu na tunapatikana katika mikoa yote ambayo tuko tunatembelea, na sasa hivi tutaingia katika mkoa wa Kinshasa ambako tutarusha matangazo mengine.
Ewani hapa sasa wanafika Kanyabayonga mara hizi arme zinakuwa zikisha kimbia vile na hatuna bahati. Vile ni vifaru, ile ndio ilikuwa na kutustabiliser hapa.
Mimi ni Rajab Kiza Kabonga.